Katika utekelezaji wetu wa majukumu tunawashikilia watu 6 kwa matendo, kwa kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa, ikiwepo kuomba, kupokea na kutoa rushwa. Maki mara nyingi tumekuwa tukija tunawaambia kuna watu wameomba na kupokea, lakini leo tuna habari ya kumkamata mtu kwa kosa la kutoa rushwa, makosa ambayo yamekuwa ni adimu sana watu kufanya. Lakini kwa tarehe 13 mwezi huu tumemkamata mchungaji wa kanisa la Anglican, mchungaji aitwaye Zakaria Jeremia Kaigura wa Diocese ya Biharamulo kwa kosa la kutoa rushwa shilingi milioni 1 kwa askari polisi ili askari hao waache kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu. Na mchungaji huyu awali, kabla ya kukamatwa kwake, alikuwa ameenda kuwarubuni askari polisi ili awape rushwa shilingi milioni 1,500,000 ili wasiwachukulie hatua watu wawili ambao walikuwa wamewakamata. Askari hao walikuwa wamemkamata Bwana Fulgence Zamkobaho ambaye ni diwani wa kata ya Nyarubungo huko Biharamulo, na pia walikuwa wamemkamata Bi Anna Jeremia Matwale ambaye yeye ni muuguzi wa hospitali teule ya Biharamulo. Watu hao wawili wote kwa pamoja walikamatwa kwa makosa ya kujihusisha na uuzaji wa dawa tiba za hospitali, dawa ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kwenda kuhudumia wananchi katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo kupitia hospitali teule. Mara baada ya watu hao kukutwa na madawa hayo nyumbani kwao, lakini pia walikutwa wakiuza dawa hizi katika famasi zao binafsi, na hawa watu wawili ni mke na mume. Mara baada ya watu hawa kukamatwa na kuwa chini ya wakiwa mahabusu chini ya uangalizi wa polisi, ndipo mchungaji Zakaria Jeremia Kaigura alipokwenda kuzungumza nao hawa watuhumiwa na kukubaliana kwamba wajitahidi jinsi ya kuwasaidia, na mchungaji akaamua kuchukua shilingi milioni 1 fedha taslimu kuwapelekea askari polisi hao ambao majina yao yamehifadhiwa kwa lengo la kutaka ili askari waweze kuachia. Na bahati nzuri tarehe 13 TAKUKURU tulipata taarifa na tukaweza kumtia mbavuni na tutamfikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Uchunguzi utakapokuwa umekamilika, na tunatarajia kwamba uchunguzi utakamilika wakati wowote. Pia TAKUKURU tunamshikilia Bwana Mudrik Tutayuga kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya kiasi cha shilingi 50,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye alikuwa amemkamata kwa kujihusisha na biashara ya pombe haramu ya gongo kule Muleba. Lakini vile vile, ndugu wanahabari, sanjari na kuwashikilia watu hao wanne, pia tunashikilia watu wengine wawili kwa makosa hayo hayo ya kuomba na kupokea rushwa. Watu wengine tunaoshikilia ni Bi Edna Joseph Magazi ambaye yeye ni msaidizi wa misitu TFS wilaya ya Misenyi, ambapo mtu huyu kwa kushirikiana na Bwana Mohamed Saidi ambaye yeye ni askari mgambo naye wa huko huko Misenyi TFS, waliomba rushwa ya shilingi 100,000 kutoka kwa mwananchi ambaye walimkamata akiwa na pikipiki akiwa na gunia moja la mkaa, wakimwambia haruhusiwi kubeba au kutumia mkaa mpaka awe amelipa fine. Na walimuomba kama ni fine basi alipe shilingi milioni 1, aliposema hana, wakakubali kuelewana kwamba awape shilingi 100,000 ili wamwachie. Na bahati nzuri, baada ya kuwa wamemuomba kiasi cha fedha, Bi Edna Joseph Magazi alimwamuru Bwana Mohamed Saidi ambaye ni askari mgambo aweze kupokea kiasi hicho kitakapokuwa tayari. Na tarehe 9 mwezi wa 6 wote wawili walikamatwa na tunawashikilia, na wao pia tutawafikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Rushwa inaweza kumpofusha mtu yeyote, kama ambavyo nimesema tangu awali. Mnaona sasa mpaka wachungaji nao wameweza kupofuka, badala ya kuwachunga kondoo wa Bwana nao wanaanza kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa.